William alikuja hapa Sports Venue.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naye na nilimsubiri mpaka Sports Venue. Ratiba yetu ilikuwa kwamba tukitoka Sports Venue twende zetu uwanjani tukamalizie mazoezi.
Okay.
Sasa pindi tunatoka tunakaribia getini pale, mi naingia Instagram naona hiyo video. Kwa hiyo tukapiga simu uwanjani. Wale wa uwanjani wakatuambia, bwana, sisi ndo tunatoka, mazoezi tumesitisha kwa sababu taa hazijawashwa.
Okay.
Na Moses yeye anavyosema kwa namna ambavyo, kwa sababu walifika pale saa 12.
Dakika 35.
Kwa wakati Moses anatoka anakuja Sports Venue alikuwa ametokea uwanjani.
Kwa taarifa ilivyoandikwa.
Kuna mazingira tu yalionyesha kama yani wao walivyokuwa wanaona kuna unyonge fulani waliupata.
Okay.
Walitengenezewa mazingira magumu ya kuto kufanya mazoezi, hata kufungua geti kulikuwa na delayings. Umeona? Kwa hiyo
Hebu kwanza nisome taarifa kwa sababu mimi upande wa taarifa
unajua ukifuatilia kwa kanuni za ligi, timu mgeni anatakiwa kutrain siku moja kabla ya mchezo. Na ila kabla ya kwenda kutrain sasa lazima ufuate ile miongozo ya kanuni au taratibu za kanuni, kwa sababu kuna sheria, kanuni na taratibu. Utaratibu ni kwamba lazima uongee na wahusika wa uwanja kwamba utakuja muda fulani, na ndio maana mechi inaweza ikawa inapigwa saa 10 kesho na wewe kikanuni inatakiwa utraini saa 10. Lakini ukiongea vizuri na watu wahusika wa uwanja unaweza ukaamua kwenda kutrain saa 2 asubuhi, unaweza ukaamua kutrain saa 8 mchana. Ni wewe tu namna ambavyo utazungumza nao, lakini utaratibu ulivyo, kabla ya wewe kwenda uwanjani lazima uongee na watu wa uwanja. Sasa kama Pamba hawakuongea na watu wa uwanja, basi hamna haja ya kulaumu, na pengine ni kweli hawakuongea na watu wa uwanja, kwa sababu hata ile video imefutwa kwenye peji yao Pamba.